Hello mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutajifunza somo lenye kichwa cha ujumbe namna ya kupata hazina za siri, au pale chini unaweza kuandika namna ya kuishi baraka tulizoahidiwa, au unaweza kuandika pale chini namna ya kuishi baraka za rohoni. Kwanza kabisa, wakati naandaa somo hili, Roho Mtakatifu aliweza kunifundisha kwa mapana na marefu zaidi juu ya somo hili, kwa sababu watu wengi wameelewa kwamba mafanikio yako kwa misingi ya kishetani ama misingi ya kipepo pekee. Lakini leo nataka nikwambie, msingi wa kweli wa mafanikio ya kweli unapatikana ndani ya Kristo. Msingi wa mafanikio ya dumuyo, mafanikio yasiyokuwa na majuto, mafanikio yasiyokuwa na masharti ni ndani ya Yesu. Maana yake hata nje ya Yesu mafanikio yapo, kwa sababu ili upate kuweza kufanikiwa ni lazima uweze kufuata sheria na kanuni. Kuna sheria na kanuni ambazo zinakufanya wewe ufanikiwe ama usifanikiwe. Sheria hizi aidha ukiwa ndani ya Kristo ama ukiwa nje ya Kristo. Sheria hizi zitakufanya uweze kufanikiwa. Mafanikio ni kanuni. Mafanikio ni kufuata kanuni. Maana yake usipofuata kanuni ni ngumu sana kufanikiwa. Uelewe kwamba mafanikio yapo. Ukiwa chini ya jua mafanikio yapo. Lakini ulimwengu wa giza kazi yake unabadilisha uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Ikiwa watu wengi sana wanaamini mafanikio yako ndani ya watu wa giza. Ukiona mtu amefanikiwa anaendesha, anasukuma mandinga makali, basi tunaamini ufalme wa giza ndio unabariki. Lakini nataka nikwambie sheria ya mafanikio ya kweli yako ndani ya Kristo Yesu aliye hai. Na huko mbele tutakwenda kuangalia kwa nini ndani ya Kristo kuna mafanikio ya dumuyo. Nitakwenda kukwambia vitu vingi sana ambavyo vitakufungua ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa napenda uelewe kwamba kila mtu kwa asili ana thamani ya kufanikiwa, lakini si kila mtu anajua mfumo wa kufanikisha maisha yake kupita kawaida. Nataka nikwambie kitu. Katika maisha ya mwanadamu kuna mafanikio ya kawaida, kuna yale mafanikio normally ambayo wanadamu wengi tunatofautiana viwango na uwezo wa kifedha. Sasa hapa nataka nikwambie kitu. Tunaposema utajiri, maana yake ni mafanikio yaliyopita level za kawaida. Kwa hiyo hapa ninazungumza mafanikio sio ya kushika shekeli 10,000 20, lakini ninazungumza utajiri wa kushika mabilioni ya fedha. Ninazungumzia ule utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka Roho Mtakatifu akuhudumie katika viwango vingine, kwa sababu ninatenga muda kwa ajili yako, ninatenga time kwa ajili yako ili Roho Mtakatifu akuhudumie katika viwango vingine. Tunaelewa kwamba Roho Mtakatifu anatumia, Mungu anatumia watu kukufundisha. Hata mimi ni Roho Mtakatifu ananitumia kukufundisha. Kwa hiyo lazima nitenge muda kabla sijaanza kuja mbele yako, lazima nimsikilize Roho Mtakatifu anasema nini, ndipo nikuletee kitu ambacho Roho Mtakatifu amekisasisha ama Roho Mtakatifu amekipitisha ili niweze kukuletea neno lisilogoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna maharamia wengi wameingia saa hii kwa ajili ya kupotosha wapendwa, kwa ajili ya kupotosha watu wa Mungu ili waende kinyume na mapenzi ya Mungu. Wengine wanakuja kana kwamba ni watu wa rohoni na wanajua maandiko kweli kweli, lakini mwisho wake ni mwisho wa upotovu, lakini mwisho wake ni kukuchanganya, kuchanganyikiwa katika imani ya Kristo. Kuna watumishi kama nilivyokuambia, wamebeba taswira ya mafanikio, wamebeba uongo, wamebeba kupotosha watu. Watu wengi wanataka mafanikio, lakini nisikilize nikwambie mwana wa Mungu, mafanikio ya kweli yako ndani ya Kristo. Ukipitia hizi kanuni unaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka nikwambie kitu cha msingi. Siri ya mafanikio ya kweli sio iko ndani ya Kristo. Nataka nikwambie kitu. Watu wengi tangu wamempa Yesu maisha yao, inawezekana wanafikiri ni propaganda maisha ya mafanikio. Inasema pata Yesu. Kuna rafiki yangu mmoja Facebook pale amejiita, anasema pata Yesu pata vyote. Unaweza kuona kama ni ujinga, lakini nataka nikwambie kitu. Ukipokea Kristo ni kweli una mambo yote. Lakini kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Tutakwenda kuangalia katika somo hili kwa nini watu wengi wa Kristo wengi hawafanikiwi. Siri za kupata hazina za siri. Unazipataje hazina za siri? Watu wengi wafundisha njia za kupata hazina za siri kwa njia za hovyo sana. Na wengine wanaonekana na watu wana huduma kubwa, lakini siko hapa kwa ajili ya kusema watu wengine. Niko hapa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Nataka nikwambie hazina za siri zipo.
Siri ya kwanza kabisa, tambua sababu ya kutaka kufanikiwa. Wengi wanatamani mafanikio makubwa, lakini hawana majibu ya msingi ya swali hilo. Yaani unapotaka kufanikiwa, unapotaka Mungu akufanikishe, lazima uwe na project na Mungu nyuma yako. Yaani hakuna utajiri pasipokuwa na project ya utajiri. Watu wote waliofanikiwa wenye utajiri walipewa project na huo utajiri uliopewa. Oh, hallelujah, hujanielewa. Nisikilize nikwambie. Sijui kama unanielewa hapa mwana wa Mungu. Narudia tena. Yoyote aliyepewa utajiri, nyuma yake ana project ya utajiri iliyomfanya atajirike. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu kutaka utajirike, kabla hujaanza kuomba utajiri, lazima uwe na project na Mungu juu ya huo utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote unaona wana utajiri, nyuma yake wana project ambazo zinafanya wabaki hapo kwenye huo utajiri. Kitakachokupeleka kwenye utajiri sio maneno mengi mpendwa. Kitakachokupeleka kwenye utajiri ni ile project. Una project gani na Mungu? Licha ya kutaka utajiri, Mungu nataka unifanikishe, Mungu nataka unipe fedha, ehe, alafu akakupa fedha utafanya nini? Kwa hiyo kitakachokufanya wewe kufanikiwa sio maneno yako mengi. Kitakachokufanya wewe kufanikiwa ni ile project inayokupeleka kwenye utajiri. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Neno la Mungu lasema, lakini utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alithibitishe agano lake. Anasema hivi, utamkumbuka Mungu wako maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu za kupata utajiri, kuna utajiri wa kawaida, alafu kuna nguvu za kupata utajiri. Sasa anayetupa nguvu za kupata utajiri ni nani? Ni Mungu pekee. Ni Mungu pekee. Nisikilize. Yoyote anayekupa nguvu za kupata utajiri, kuna siri ndani ya huo utajiri. Lakini kabla hujaenda mbele za Mungu, siri yako wewe ni nini ya kufanikiwa kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mafanikio makubwa yasiyo na mpango wa kimungu huishia katika kuangamiza roho na mwili. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa utajiri ikiwa akiangalia kesho yako anaona kifo. Akiangalia kesho yako anaona watu wananyanyaswa. Akiangalia kesho yako anaona watoto wa watu wameharibiwa. Akiangalia kesho yako haoni kufanya, haoni project inayokupelekea wewe kupata huo utajiri. Siri ya pili ambayo lazima uielewe, namna ya kupata hazina za siri. Unazipataje hazina za siri? Yaani ule utajiri unaopita kawaida. Siri ya pili, tambua pesa ni roho. Kabla ya mambo yote, mpendwa, lazima uelewe pesa ni roho. Kabla hujaanza kuitafuta fedha, lazima uitengenezee mifumo ya kiroho. Wote waliopata utajiri mkubwa, kabla hawajaanza kupata huo utajiri, walianza kutengeneza mifumo ya kiroho ya kupata ule utajiri. Sijui kama utanielewa. Ninachohitaji Roho Mtakatifu akusaidie kukufundisha auelewe hiki ninachokifundisha. Kabla hujafanikiwa, lazima uitafute hiyo fedha katika ulimwengu wa roho, uiwekee mifumo kwenye ulimwengu wa roho. Unaona wametajirika leo, hawajatajirika tu leo kwa ghafla. Walianza kutengeneza mifumo katika ulimwengu wa roho. Wakati unawaona watu wa kawaida, walianza kutengeneza mifumo, wakafuata masharti, wakafuata kanuni, wakafuata taratibu, wakaanza taratibu. Ukaanza kuwaona taratibu, wakaanza kwenye mitandao taratibu. Ni kama anawehuka hivi, lakini anaelewa anachokizungumza. Ni kama vile hajielewi. Unasema huyu naye hajielewi, sio hajielewi, anajua anachokifanya. Uribakashaka anajua anachokifanya. Unamwona kama hajielewi, anaanza kuposti akiwa kawaida kabisa, anaanza kuposti akiwa kawaida kabisa. Wewe nao unaweka bando, una view, unamwona tu mtu wa kawaida. Unaweka bando na view, unamwona mtu wa kawaida. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, anaanza kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu anaelewa ile kanuni na sheria anayoifuata, ana uhakika nayo. Lakini wewe mwana wa Mungu hauna uhakika na Mungu unayemwabudu. Wewe mwana wa Mungu hauna uhakika na Yesu wako. Hauna uhakika kwa sababu haujui kanuni za kufanikiwa. Kabla haujaikamata fedha, lazima uiwekee mifumo kwenye ulimwengu wa roho. Nikuulize swali mpendwa unayenitazama, wewe umeweka mifumo gani kwenye maisha yako? Umeweka mifumo gani ya kiroho? Unataka kumiliki kampuni kubwa, lakini mara ngapi unaamka usiku wa manane kutengeneza hiyo kampuni yako kwenye ulimwengu wa roho? Ni mara ngapi unataka kuona biashara kubwa na unakubali kuacha, unakubali kuingia gharama ya kutengeneza hiyo kampuni yako katika ulimwengu wa roho ili ikupe matokeo kimwili? Hakuna mafanikio yasiyokuwa na gharama.
Kabla hujakamata fedha, lazima uelewe fedha inaanzia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Fedha ni roho. Kabla hujaikamata lazima uinenee. Kabla hujaikamata lazima utengenezee mifumo, alafu ukubali kuingia gharama. Wote unaoona wamefanikiwa walikubali kutoa gharama za kutoa utu wao, hata kutoa watu wao wa karibu, hata kutoa mama zao, kutoa ndugu zao, kutoa baba zao, ili mradi wawe utajiri. Maana hakuna aliyepata utajiri kabla hajaanza kuitengenezea mifumo ya kupata utajiri. Siri ya pili inasema tambua pesa ni roho. Kabla hujashika pesa mkononi, lazima kwanza pesa ipatikane kwenye ulimwengu wa roho. Unapoona pesa, lazima ujue mifumo yake ni rohoni. Watu wote wanaoishi katika utajiri walianza kutengeneza mifumo ya huo utajiri kwenye ulimwengu wa roho. Nisikilize nikwambie, kwa sababu gani? Pesa ni roho. Hakuna mtu aliyefanikiwa kiwango cha utajiri alafu asiyejiambatanishe na chanzo cha kiroho, kwa sababu pesa yenyewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu, mwana wa Mungu unayenitazama saa hii. Tuache kupiga makelele mbele za watu waliotajirika, kwa sababu utajiri ni roho. Utajiri ni kufuata kanuni za kiroho. Utajiri ni kanuni. Kupata hazina za siri ni kufuata kanuni. Kabla hujaanza kumiliki pesa, lazima uitengenezee mifumo. Kinachotokea, Wakristo wengi wanashindwa kumiliki milango ya kifedha kwa sababu wametamka utajiri, wanataka utajiri, lakini wamekataa kutengeneza mifumo ya utajiri. Watasema, Pastor, sasa mifumo ya utajiri inatengenezwa vipi? Nataka nikwambie kitu, lazima uanzishe mifumo ya utajiri katika ulimwengu wa roho. Unaowaona watu wote wamefanikiwa walianza kutengeneza mifumo, na ndio maana hata kubadilika kwao walibadilika taratibu. Walibadilika taratibu kwa sababu walikuwa wanaelewa hakuna utajiri ambao unaweza ukatokea tuvuku. Lazima uanze kufuata sheria, lazima utengeneze huo utajiri katika ulimwengu wa roho. Wote unaowaona wamefanikiwa wameanzia rohoni, wamewahi rohoni. Wewe unakuja kuona matokeo mwilini, lakini wanajua wanachokifanya, wanaelewa, alafu wana uhakika na jambo wanalolifanya. Nisikize nikwambie kitu mpendwa, ni kweli unataka kampuni, ni kweli unataka kuwa na kumiliki biashara kubwa, lakini umekataa kuingia gharama, umekataa kuandaa mifumo ya rohoni. Wakati wewe umelala, wenzako wako macho kutengeneza mifumo ya rohoni, kutengeneza mifumo ya fedha. Unataka utajiri kesho, basi anza leo kutengeneza mifumo ya rohoni mpendwa. Hapo hapo ndani ya Yesu utafanikiwa. Usije ukadanganywa na watu ambao wanakuja kama ni watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie kitu, utajiri udumuo uko ndani ya Kristo. Namna gani unaweza kupata hazina za siri? Nisikilize, siri ya namba 2, pesa zimeanzia katika ulimwengu wa roho. Pesa ni roho. Kabla hujakamata fedha, lazima ukubali kutengeneza mifumo ya kiroho. Unatengenezaje sasa mifumo ya kiroho? Nisikilize nikwambie, ni kweli una kampuni, ni kweli unataka kuwa na kampuni kubwa, ni kweli unataka kuwa na mafanikio makubwa, lakini unakataa gharama ya kutengeneza hiyo kampuni. Unakataa gharama ya kutengeneza kesho yako. Unakataa gharama ya kutengeneza mifumo ya kifedha. Namba moja kabisa ya kutengeneza mfumo, cha kwanza kutengeneza mifumo ya kiroho. Mifumo ya kiroho unatengenezaje, Pastor? Sikiza nikwambie, unapotaka kufanikiwa lazima ujue una vyanzo vyako vya kifedha. Yaani ujue wewe unaingiza pesa kupitia kwenye chanzo kipi. Na ndio maana utakuta wale watu ambao wako katika ulimwengu mwingine walianza kutengeneza mifumo ya rohoni. Alianza kujiita tajiri kabla hajakuwa tajiri. Alianza kujiita mfalme wa fedha kabla hajakuwa mfalme wa fedha. Wewe unamdharau, unamwona mtu wa kawaida, lakini ukiweka kando unamwona mabadiliko yake. Leo alikuwa na kagari kamoja, kesho ana magari 6, kesho ana msafara, kesho anashindana na matajiri wakubwa. Nataka nikwambie kitu, kabla huyu au hawa hawajakuwa matajiri, walianza kutengeneza mifumo ya fedha, walianza kutengeneza mifumo ya hela. Kwa sababu gani? Fedha ni roho. Ili ukamate fedha lazima uitengenezee mifumo ya kiroho. Bahati mbaya walokole ni wataalamu sana wa kulia mbele za Mungu, ni wataalamu wa kung'ang'ana na ahadi za Kristo. Ni kweli unajua kufunga masaa 24, ni kweli unajua kufunga siku 3, lakini usipojua siri kwamba pesa ni roho na kuanza kuitafuta, kuitengeneza katika ulimwengu wa roho, kuitengenezea mifumo, utaomba rafiki yangu mpaka kufa kwako hutaweza kumiliki. Sio kwa sababu Yesu hawezi, ni kwa sababu umekosa maarifa ya kutengeneza hiyo kesho Yako kuiwahi katika ulimwengu wa roho kwa kutengeneza mifumo ya kiroho ambayo itakayoweza kukuingizia fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mithali 10 mstari wa 22 neno la Mungu linasema baraka za Bwana hutajirisha wala haziongezi huzuni nazo. Maana yake ni nini? Kuna watu wametajirika lakini wana huzuni. Kuna watu wametajirika lakini hawana amani. Kuna watu wametajirika lakini hawalali kwenye godoro. Kuna watu wametajirika lakini wazazi wao wamelala mauti, sio kama wamechukuliwa na Mungu, tayari wao wamewatoa. Kuna watu wametajirika hawana viungo kamili kwenye maisha, kwenye mwili wao. Kwa sababu gani? Viungo vyao wamevitoa sadaka. Nataka nikwambie kitu, utajiri wa kweli uko ndani ya Kristo. Yeyote anayekudanganya ili ufanikiwe lazima ufanye vile, ufanye vile, ufanye mambo ya kafara, na anakudanganya. Maana kuna watapeli wengi wamekuja kwa njia ya Injili kwa ajili ya kukosesha katika imani ya kweli. Nataka nikwambie kitu mpendwa katika Kristo, Bwana amenipaka mafuta na amenivuvia niwepo mbele yako kukufundisha utajiri na mali za kweli ziko ndani ya Kristo. Haleluya.